Azam FC katika kambi yake hapa nchini Tunisia imeweza kucheza mchezo wa kwanza kabisa wa kirafiki ambao umechezwa katika jiji la Tunis katika uwanja wa Marsa, wakicheza dhidi ya Al Hilal, moja kati ya mchezo mzuri kabisa uliokuwa wa kuvutia na wenye ushindani mkubwa kutoka kwa pande zote mbili. Kila timu ipo katika maandalizi ya msimu mpya wa ligi ya nyumbani kwake, ambapo Azam FC inajiandaa na msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na michuano mingine, hasa ile michuano ya kimataifa. Katika mchezo huu Azam FC imefanikiwa kushinda kwa bao 3-0 dhidi ya Al Hilal, bao ambalo limefungwa na Cheikh Sidibe, lakini pia Prince Dube Mpumelelo naye akaweza kufunga bao la pili, lakini Diao, moja kati ya ingizo jipya, mshambuliaji mkubwa mwenye kasi na mwenye akili nyingi, akiweza kuipatia bao la tatu na la mwisho katika orodha hiyo ya mabao 3-0. Mara baada ya mchezo huu kumalizika, tumepata wasaa wa kuzungumza na makocha na hiki ndicho walichokizungumza hasa kulingana na kile ambacho walikuwa wanakiandaa na kile ambacho wameweza kukipata kupitia mchezo huu.
Yes, because Azam is a good team. We are in preparation, so it's important for us to start to play some games because most of my players didn't play for 3 months, and we are going slowly and slowly. So it's important for us to play. As we have the opportunity to play against Azam, we didn't refuse that. It was good for us also. And we learn that when you lose, I think you learn more. And today I learned a lot of, and it's a very good thing for us.
It was a big game against Al Hilal, who were a very, very big team in Africa. And us, we try to improve, to progress our quality technique, technical quality, quality mental. It's very, very important for me because it's tomorrow. This morning we had a session training, and one moment some players asked me, normally this evening we have a friendly game. Why we work hard? For me, the aspect mental, it's very, very, very important. I know I have more player with more quality technique, but their problem, it's mental and tactical, sure. And yesterday, before yesterday, we had work in tactical, offensive and defensive. I think in this game, I saw some situation acceptable. Now we will continue to work because it was just a friendly game, not need too euphoric or something like that.
Hivyo ndivyo makocha wameweza kuzungumza, lakini hii ni wiki ya kwanza tu kwa Azam FC. Wiki ya pili pia kuna matarajio ya michezo mingine mikubwa ambayo itachezwa hapa katika jiji la Tunis. Hatujaarifiwa ni lini na wapi na itakuwa saa ngapi. Tusubiri tuone. Kupitia hapa hapa Azam Sports 1 unaweza kushuhudia na kufahamu michezo hii itakuwaje. Kutoka hapa jijini Tunis, mimi ni Mohamed Mohamed wa Azam Sports.
Azam TV, burudani kwa wote.